Sasa tuko naye Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, tumsikie kile ambacho anacho kwa hichi ambacho kimefanyika. Sharifu Abdul Qadir, tumesikia na umekiona pia hichi ambacho kimefanyika. Ninyi ni sehemu kubwa ambao mmesapoti hiki na leo imekuwa. Hisia zako ni kipi juu ya mwamko mkubwa ambao umejitokeza baada ya tukio hili la leo?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Taasisi Al-Hikma katika miongoni ambayo tumesajili atoe huduma kwa Watanzania, sio elimu tu, sio mashindano Qurani tu, bali vile vile atoe huduma kwa Watanzania. Na shawahi sisi Al-Hikma Foundation tumetoa gharama ya kuzaa kina mama wa 100 kabla ya miaka 2. Na hapa ilikuwa Al-Hikma haangalii Uislamu dini, angalia Tanzania tu. Sasa kila Al-Hikma anaona anaweza kutoa huduma kupitia watu wanamsapoti, watu wa khairi, watu wanatoa sadaka yao, wanapeleka kwa watu. Yani sio kuozeshe tu harusi hii, lakini tuna ajenda zaidi ya 10 ambayo wote ajenda hii ya manufaa ya Watanzania. Sisi tunapeleka watu, tunategemea kwao watu changia hii. Kila inatimia bajeti yake tutaleta, tutafanya. Sasa nimefurahi sana leo tumejenga familia 100, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie hao familia, bwana harusi wa bi harusi wote khair na baraka, ambe kizazi mwema uwezo wake. Sasa nataka nitoe shukrani yangu. Kwanza namshukuru Mungu. Bila Mungu hatuwezi kufanya hivi. Shughuli kama hii, mashindano ya Qur'ani, sio kwa uwezo wetu sisi Al-Hikma, sisi binafsi hatuna uwezo, lakini wote Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anafanya pesi. Tuombe Mungu atujalie ikhlasi, kila anafanya kitu kwa ajili ya kumrudisha yeye na kutangaza dini yetu na imani yetu, na vile vile kutangaza jina wa nchi yetu. Maana mashindano yetu sisi tunatangaza Tanzania. Tuombe Allah atupe ikhlas. Naam.
Taban ni Rais Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal akizungumza yake baada ya zoezi hili la ndoa kumalizika.
Kishki TV, nuru ya dini yako.